Mwanasiasa mstaafu ambaye pia alikuwa ni mbunge wa jimbo la Rungwe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, James Mwandosya, naye ametoa maoni yake kufuatia sakata hili la makontena ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kukwama bandarini na mkuu wa mkoa huyo kusema atakayenunua kwenye mnada wa TRA atapata laana. Rais Magufuli alikuja kumkosoa Makonda na kusema kwamba yeye anatakiwa alipe kodi kama mtu yeyote yule, kwani mtu ambaye anaruhusiwa kutokulipa kodi kwa kuingiza mzigo wa msaada nchini ni mtu mmoja tu ambaye ni Rais wa Tanzania. Kufuatia Magufuli kumkosoa hivyo Makonda, Mark Mwandosya ameandika katika ukurasa wake wa Twitter, anasema, nilipofundishwa misingi ya utawala, mkuu wa nchi akikukosoa mtumishi hadharani, unapeleka barua ya kujiuzulu ili kulinda heshima yake, na kwa kufanya hivyo unajengea heshima mbele ya umma. Nikiri kwamba huenda misingi hiyo imepitwa na wakati. Kuna watu kadhaa wamechangia maoni yake hayo, mmoja wao akiwemo ni kiongozi wa mtandao wa wanafunzi Abdul Nondo ambaye alikumbwa na sekeseke hivi karibuni. Amechangia akisema, kiongozi wa umma anaweza kuishi na hata ajue anaongozwa na kanuni zipi za uongozi wa umma ama sheria zipi. Yeye anafanya kazi anavyojisikia tu, ili mradi aambiwe ni mbunifu au anayethubutu, basi wala ajali maadili ya uongozi. Maadili ya uongozi sio kipaumbele kwa sasa hivi, mzee wetu. Mwingine ni Private Karugendo ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, ni mwandishi katika gazeti la Mwananchi pia vile vile. Yeye amesema, Profesa, misingi hii haijapita na wakati, ila wazee tumeshindwa kujenga utamaduni wa kuwajibika. Hawa vijana wadogo watajifunza wapi? Hatuna utamaduni wa kujiuzulu, si kujenga heshima tu, bali pia ni kumsaidia rais kufanya maamuzi magumu na wepesi wa kuliongoza taifa. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu, yapo maoni mengi sana. Na pia unaweza kuja kutoa maoni yako kupitia chaneli yetu hapa Kihivi, na tutakuwa tunasoma na tutakuwa nasoma na watu wengine pia. Asante.